Mimi naitwa Gaspar Rutaindurwa, afisa mtendaji mkuu wa shirika la Women Living with HIV AIDS, ambao tunataka kwenye mradi wetu wa saratani ya mlango wa kizazi uliofadhiliwa na shirika la Umoja Mataifa linaloshughulika na masuala ya wanawake kwa maana UN Women, pamoja na kusimamiwa na Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS. Matarajio yetu sasa kwenye mradi ni kwamba tunataka kuona jamii ya Kagera, wakazi wa Kagera, hasa wanawake waishio vijijini, wanakuwa na mwitikio mkubwa katika kujua kwamba upo umuhimu wa kuchunguzwa dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi, hasa kundi ambalo lipo kwenye hatari zaidi ya kuambukizwa, ambapo tunasema ni wanawake waishio na virusi vya ukimwi. Sisi kama taasisi sasa tutafurahi sana, au mategemeo yetu, matarajio ya taasisi ni kuona dhamira safi tuliyokuwa tumeibeba ya kuhakikisha kwamba jamii ya Wanakagera wanakuwa na uelewa pamoja, sauti kwamba dalili za saratani zinaweza zikagundulika na mtu akaanza matibabu ya awali na mwisho wa siku kunusuru na kupunguza ongezeko la vifo vitokanavyo na saratani. Ndio mategemeo yetu makubwa sisi kama taasisi. Kuna uhusiano mkubwa baina ya saratani, kati ya saratani na saratani ya mlango wa kizazi pamoja na virusi vya ukimwi. Hivyo basi wanawake wanaoishi na virusi vya ukimwi wanahamasishwa zaidi kuhakikisha wanajitokeza kuchunguzwa zile dalili za awali sasa za saratani ya mlango wa kizazi, alafu sasa mtu akigundulika na dalili zile za awali aingie katika mfumo wa matibabu ya awali ambayo yanatolewa bure katika vituo vyetu vya afya ndani ya mkoa, ili aweze sasa kunusuru maisha yake kuliko kukaa miaka 10 mpaka 15 saratani ikawa saratani kamili ambayo itampelekea kufanyia operation akaondolewa kizazi. Okay. Hivyo basi tunaona changamoto kubwa ni jamii kuamini kwamba saratani ya mlango wa kizazi unapoenda kuchunguzwa kuna gharama hospitali, kitu ambacho sio kweli. Ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili ni wananchi kuwa na kutokuwa na kabisa na uelewa wa saratani namna ilivyo, labda pengine sababu zake na nini. Hivyo tunaona ipo haja kubwa ya kuendelea kutoa elimu, labda pengine jamii ingekuwa na ABC tusingekuwa tuna changamoto kubwa kiasi hichi. Kama taasisi, lengo letu au mnufaika namba moja ni mwanamke anayeishi na virusi vya ukimwi. Huyu mwanamke yupo kwenye hatari zaidi, anatakiwa kupatiwa elimu, akajitokeze, akahamasishwe, aende kuchunguza dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi. Kundi letu au watu ambao tunawalenga ni rika bale, kwa maana ya wale mabinti wanaojiuza. Hili ni kundi ambalo vile vile lipo kwenye hatari zaidi ya kuambukizwa saratani, kwa sababu tumeona kwamba saratani ni ugonjwa ambao moja kati ya sababu zinazopelekea saratani ni kuwa na mwanamke zaidi ya moja au ngono katika umri mdogo. Kwa hiyo tunayo sababu ya kuelimisha hii rika bale ili tuweze kufanyeje kuwanusuru. Kwa hiyo na wenyewe tumechukulia kama wanufaika wa moja kwa moja. Pia tunatoa mwito kwa serikali kwamba zile kamati za afya kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya kata, angalau au watu tuwe tunakutana nao tunawapa elimu. Sisi ndio wito wetu kwa serikali.
Naitwa Levina Alfonsi, mwanachama wa Mwavu. Kwa uitikio tunaouona kwa kuzungumza na mtu mmoja mmoja, tunaona wanaelewa. Hasa tukiendelea kuwaelimisha, wengi wanauliza kansa jinsi inavyoenea, inaendaje, labda mimi naweza nikasikia dalili gani kuhusu hiyo kansa, au mwanaume anaweza ikawaje mwanaume kuona hana matatizo kuhusu hiyo kansa yeye. Basi na mimi namshauri kwamba hii kansa unaweza ukaipata kwa kujamiiana na watu ambao wanaume watatu wanne, ambao sio kusema kwamba ni mume wako mmoja, yani unatembea na watu ambao kama wanne watano, unaweza ukapata kansa ya mlango wa kizazi. Unaweza ukawa unakula na ugoro, unaweza ukawa unavuta sigara. Halafu kitu kingine unaweza ukasababishwa kansa na kutojijali wewe mwenyewe kuwa msafi. Unaweza ukatembea na mwanaume wewe mwenyewe, mbali na mwanaume wako kukuletea wewe mwenyewe, ukatembea na mume huyu na huyu na huyu, ukakuta na wewe mwenyewe unaleta ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi.
Naitwa Juvenali Joviti Kalungura, kazi wa Kibeta, mtaa Nyamurugo. Ambacho nilikuwa sijui ni kama vile inavyokuwa ukiwa unaongea na mwanamke mmoja mmoja au ukiongea na mwanamke wa nyumbani, walio wengi wamekuwa wakisingizia njia za uzazi kama vile majira, vidonge, sindano, njiti nini, kwamba vinachangia sasa kujikuta mwanamke anaingia kwenye siku zake mara kwa mara bila mpangilio. Nilichogundua ni kwamba si kweli, ila kuhusu hii saratani ya kizazi inachangia kubwa ugonjwa kama huu, wala si njia hizo nyingine ambazo amekuwa akisingizia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.